Yo, what's up? Karibu. So, leo naenda kukuambia kwa nini wanawake ni wakatili. Yes, wanawake ni wakatili. Wewe mwenyewe umeona kuna majamaa wanajitupa kwenye magorofa, wanaanguka, wanakufa. Kuna watu wanajiua, kuna watu wanalia, wanagaragara chini. Ushaona. Afu so once wanawake kulia ni kawaida hiyo. Mwanamke analia, lakini kuona mwanaume analia au anakata tamaa ya maisha kabisa kwa sababu sijui ni mapenzi, sijui ni mwanamke amemkosea, hiyo ni kitu ni big deal. Na hiyo inatokana na kutokujua wanawake. Kwa ndo maana mimi nimededicate sasa hii channel kwa ajili ya kukupa hizo tips, kumgundua mwanamke kabla hajakukuta anaowakuta wenzako, kabla haujaanza kumpiga mwanamke, kabla hujaanza kujiua, kabla hujaanza kucommit suicide, kabla hujaanza kulia, kugaragara, kujiaibisha. Ndio maana nimededicate hii channel ujifunze sasa leo, kesho na kesho kutwa usije akakukuta haya yanayokuta wenzako. Kwa ni fresh sana kama huja like or like, kama huja subscribe ni vizuri ukahit hiyo sub button iko hapo chini, au ukahit hii hapa, yes, itakupeleka straight away kwenda kwenye subscribe. Umeona, kwa kila siku content kama hizi zinakuwa uploaded kila siku, kazi nzuri zinakuja zenye maelezo mazuri safi kwa lugha maridhawa kabisa, lugha yetu pendwa ya Kiswahili. Kwa ya bila kuchukua muda wako mwingi sana, niende straight kwenye point. Yeah, so kwa nini wanawake ni wakatili? Nimesema wanawake ni wakatili, lakini sijakwambia kwa nini. Kwa nini unafikiri wanawake ni wakatili? Ni kwa sababu madem ni hypergamous. Yes, unajua ni kama umezoea Kiswahili sana, hii ni term ya ambayo ni mpya. Hata kama unajua Kiingereza, lakini somewhat hii term inaweza ikawa ni mpya. Hypergamy. Hypergamy ni nini? Ushasikia polygamy? Polygamy, mwanaume mmoja na wanawake wengi. Sasa hypergamy ni kama ni state ambayo mwanamke sasa ni ile hali ya mwanamke kutaka mwanaume aliyemzidi status, aliyemzidi kila kitu, mwanaume aliyeko above. Kwa wanawake ni very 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 different creature, tofauti na sisi, kwa sababu wanawake wao dating yao ikoje? Wao wana date across wanaume ambao wako kwenye group moja na wao au ambao wako above in terms ya social value kwenye jamii. Huyo jamaa anakuwa perceived vipi? Either mwanamke anamuona huyu ana thamani sawa na mimi au amenizidi thamani. Hiyo ndo hypergamy. But they wanaweza tu wakadate na wanaume waliowazidi value, ambao ndo hyper sasa, au hyper dating above, kudate kitu ambacho kimekuzidi social status. Kwa unafikiri hadi sasa hivi umeshajua hypergamy nini? Sasa wanawake ni hypergamous, wao wanataka only the best, wanataka mle jamaa ambaye ni anaheshimiwa na kila mtu, yani mtu akimuona na muabudu, yani kama Mondi, mtu fulani au celebrity, yani mtu fulani watu wanamuogopa, mtu fulani watu wakimuona wanalia, mtu fulani watu wakimuona wanatamani picha, mtu fulani watu wakimuona wanaomba hela, mtu fulani watu wakimuona wanaanza kulia, wanalilia, wanampa shida zake. Yes, huyo jamaa ambaye wanawake wenzake wanamtaka, huyo jamaa ambaye wanaume wanatamani kuwa yeye, huyo jamaa huyo ndo the highest value men, wanaoitaga high value men au masculine men, kwa sababu unaweza ukawa high value lakini usiwe masculine, lakini somewhat masculinity na una mahusiano na high value. Umeona? Kwa wanawake wanataka huyo jamaa ambaye ni the best. Kwa nini sasa? Yesu, wewe anapeleka wapi huyo jamaa ambaye analiliwa na wanawake wengi? Umeona? Sababu ni moja. Sababu ni kwamba Mungu alivyowaumba wanawake aliwanyima vitu ambavyo amempa mwanaume. Umeona? Kwa mfano, kabla, sababu ya kwanza ni kuprovide. Wanataka huyo bwana jamaa ambaye ana higher social status, ambaye amemzidi kila kitu au aliyeko naye sawa, kwa sababu huyo jamaa ana uwezo wa kuprovide, anaweza akamlisha, si ndio? Sababu kama mwanaume, quality ya kwanza kabisa ni kuleta chakula nyumbani. Yaani kama ni mwanaume unashindwa kuleta chakula nyumbani, jitoe kwanza kwenye ile group, jiweke kwenye group la wavulana, kwa sababu huwezi ukawa ni mwanaume afu ukawa unashindwa kulisha familia yako. Unaweza ukawa uko una struggle na hustle, lakini somewhat mademu hawaelewi hicho kitu. Wao wanataka yule jamaa ambaye ana uwezo wa kulisha familia yake, kwa sababu mwanamke hana hiyo competitiveness, hawezi akatoka out there akakutana na jamaa ni aggressive kama wewe au mimi ambaye anataka hiyo hela. Yes, nataka hiyo hela. Atampush mwanamke kadiri awezavyo ile ipate hiyo hela. Hata wewe umeona watu ambao ni successful, watu ambao wako juu, wako kwenye mahela, ma top billionaires, karibia wote ni watu ambao ni wanaume. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiyo kwamba mwanamke hawezi compete. Kwa hiyo inabidi atafute mwanaume ambaye ni high value. Huyo mwanaume sasa ambaye anaweza ka out compete, ameonyesha competence, amepiga wanaume wengine wenzake, akapata, ndo anamtaka sasa huyo. Umeona? Sababu ya pili ni protection. Kulindwa. Mwanamke ni weak.
Hawezi akajitetea, ni vulnerable. Muda wowote unaweza ukamtokea pale ukampiga makofi, mangumi na asikufanye chochote, ndio. Lakini kwa nini sasa anataka mwanaume ambaye ana protect? Ni kwa sababu wao na wanawake ni vulnerable kama nilivyotoka kusema, alafu wanakuwaga wana offspring, ana mtoto wake ambaye ndio kitu anachokithamini kuliko hata mwanaume. Yani anaweza akathamini mwanae kuliko mwanaume. Nyinyi mmeshaona situation ambayo wanawake wameenda mbali zaidi kulinda wanawe kuliko hata mwanaume. Ikogo hivyo, anaweza akajiua hata ili mwanae apone. Wana unconditional love kutoka kwa their offspring. Kwa hiyo wanataka mwanaume ambaye ni strong enough, ana muscular, ni muscular, yani amejazia, amekatia. Wanataka mwanaume ambaye ni mrefu, wanataka mwanaume ambaye ana power, akiongea watu wananyamaza. Wanataka mwanaume ambaye ni respected, watu wakimuona wanashtuka. Anataka mwanaume ambaye ni scary, yes, huyo kwa sababu ana uwezo wa kumprotect. Wewe usimguse, huyo ni mke wake fulani, you see, kwa sababu ana uwezo wa kuprotect. Anataka mwanaume ambaye akisikia michakacho huko nje ananyanyua bastola anatoka nje. Anataka mwanaume ambaye ana uwezo wa kuprotect kwa sababu yeye ni vulnerable, yeye ni weak, yeye ni dhaifu. Mwanamke ni dhaifu, yes. Najua feminist wanaweza wakaniattack, lakini mwanamke ni dhaifu. Kwa wanataka mwanaume ambaye ana uwezo wa kumprotect. Umeona? Hasa cha kingine ni emotional support. Wanaume tulipewa hichi kitu na Mungu ambacho ni kuweza kusupport, yani kusuppress emotion. Yani wanaume tuna uwezo wa kujizuia tusio emotional. Unaweza tukawa kwenye msiba wa mama yako lakini usilie, si ndio? Unaweza kuwa uko kwa mwana, yani situation ni tough, lakini usionyeshe emotion, usikasirike, usina nini. Hasa wanamke yeye hawezi, kwa sababu ni emotional creature. Hata ukicheki video yangu hiyo nimeiongelea, kuna video nimeiongelea ili swala la kwa nini wanawake ni emotional. Wao hawawezi kuhold hizo emotion, lazima atalia kwenye msiba, hata kama ni rafiki yake. Lazima kwenye situation mwizi, lakini hataki apigwe kwa sababu ni emotion. Kwa wanataka mwanaume ambaye ni yes, ni firm, ni mlingoti. Mimi nikiwa nalia, yeye namwegamia, yeye alie. Umeona? Anataka mwanaume ambaye ni emotional support. Hiyo ndio quality ambayo the highest value men wana provide. Kwa sababu kama mtu amefika top of the top, ameshinda vizingiti vingi, ame contain emotion nyingi, ameshinda emotions nyingi, kuchoka, anger, nini. Kwa anataka huyu jamaa amesha accomplish, mimi ndo namtaka sasa. Hiyo ndo hypergamy. Sasa wanakuaga ruthless wapi? Wanakuaga wakatili kwa wanaume ambao ni weak. Yes, kwa sasa kama wanapenda ambao ni strong, kwa nini wanachukia ambao ni weak? Kwa sababu wanaume ambao ni weak wanakosa hizi qualities zote. Yaani imagine wewe ni mwanamke ni vulnerable, lazima uteseke miezi 9. Miezi 9 uteseke kubeba mtoto tumboni. Ndio. Afu uje kwa sababu tu ukae na mwanaume ambaye hawezi akakulinda, akakuprotect. Ukae na mwanaume ambaye hawezi akalisha wewe na wana, ukae na mwanaume ambaye na yeye ana emotions kama wewe. Kwa automatically kama ni mwanamke utatamani, utamchukia, utamdespise. Alafu cha pili sasa ambacho ndo main point ya hii video ni kwamba genetics au offspring au kizazi. Yes, Charles Darwin alidemonstrate hii swala. Kama hujasoma biology ya hiyo ni kwako sasa. Charles Darwin ni mwanasayansi ambaye ulishasikia msemo survival for the fittest au only the strongest can survive. Ya kwa Kiswahili utatafuta maana yake, lakini yule ambaye ni strongest ndo inabidi ya survive. Yule ambaye ni mwanaume ambaye anaweza akaendure pain, mwanaume ambaye anaweza aka contain pain, akasuffer, akateseka, nini, afu mwisho wa siku aka make it. Huyo ndo mwanaume sasa ambaye ana survive, ambaye ni the strong, ambaye ni the fittest, ambaye anaogopeka, ambaye anakuwa respected, ambaye mwanaume akimuona anamwabudu, ambaye ni mwanaume mwingine akimuona wanatamani awe yeye. Sasa hiyo mwanaume ambaye ana hizo zote hizo qualities, genetics zake, hizo genes inabidi ziende mbele ili tupate watoto wa kama baba yao. Umeona? Sasa hiyo ndo nanili hypergamy, kwamba anataka genetics za mtu ambaye ni the best ndo ziende mbele. Kwa wao waliumbwa, cha kwanza ni kuimprove men, lazima mwanaume awe best, best, best. Nataka mwanaume best. Kwa wewe ambaye ni weak una hey, elevate. Kama unataka upate watoto, elevate, panda panda, fight, hustle, tengeneza hela, tengeneza body, tengeneza nini. Umeona? Kwa wao wana improve lives kwa kuwa hivyo hypergamous.
Sasa wanataka hizo genetics ambao ni wanaume ambao ni the best ndio ziende mbele. Wanataka genetics au vizazi au watoto au wanaume ambao ni the best ndio ziende mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo itasaidia dunia kwa ujumla. Imagine hii dunia sasa hivi isingekuwa labda na Elon Musk au Diamond Platnumz au Cristiano Ronaldo au aliyegundua umeme, aliyegundua vitu vyote hivi, aliyegundua technology, aliyegundua internet. Au wanaume ni product ya wanaume ambao ni the best, na wana watoto wao watakuwa hivyo hivyo. Yani mtoto wa Mondi, usi expect mtoto wa Mondi atakaje aje weak, atakuwa na qualities ambazo Mondi anazo, kwa sababu atakuwa under guidance, chini ya mafundisho ya Mondi. Umeona? Sasa kwa nini ana despise the weak? Hataki hizo weaker characters, hataki au huyo mwanaume ambaye ana hizo weaker characters waende mbele. Hataki, hakutaki wewe, hataki watoto wako, hataki watoto kwa sababu ni weak. Hiyo hao watoto wako wataishia kuwa kama wewe. Hataki hicho kizazi, hicho kizazi hakitakiwi kwenye future, ni kizazi dhaifu, kwao kinatakiwa kife. Kwa zamani ilikuwaga watu wakienda vitani, si ndio? Wale wanawake wanabakia nyumbani na watoto wao. Wale wanaume wakishindwa kule, wale walioshinda wanakuja huku wanabaka wanawake zao na wanaua watoto zao. Umeona? Kwa nini sasa date akae azae na mwanaume ambaye ni weak, ambaye akienda vitani atauawa ili yeye aje auawe? Kwa nini? Ndio maana anakukataa, anakudespise, anakuchukia, anakupush back, mimi sitaki, asikaa mbali na mimi kwa sababu ni hatari, hataki azae na wewe. Lakini at the end of the day population ya wanawake ni kubwa, kwa hiyo na yeye anatamani azae. Ndio maana basi hadi leo wanaume ambao ni weak ni wapo, ni wengi. Umeona? Ndio maana hadi leo unaona wanaume ambao wana hizo weaker qualities wapo, kwa sababu population ni kubwa, na wale wanaume ambao wame make it kwenye life ni wachache, ni kama 1% au 5% ukiongeza. Sasa hivi kuna majamaa wengi wengi wame make it hapo recently. Umeona? Wako kama 5%. Yani imagine wanawake asilimia 95. Asilimia 95. Wanaume waliobakia ni, yes, sorry. Wanaume waliobakia asilimia 95 ni weak. Our hustle, our fight, wamekaa wameishi kwenye maisha average, hawawezi kuprovide, hawawezi kuprotect, hawawezi kuprovide emotional support. Ni the weakest. Kwa ndo maana dunia inaendelea kuwa na wanaume ambao ni weak kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Ni kwa sababu watoto waliozaliwa na vizazi vya baba zetu ni weak, kwa sisi tumeendelea kuwa weak and weak and weak and weak and weak. Na wale sasa watoto wa matajiri ndio wao wanabakia kuwa matajiri, kuwa matajiri. Check mo babake tajiri, ya tajiri, mtoto wake tajiri. Hivyo. Kwa hii ni kitu kizuri for the betterment ya dunia. Kama unataka dunia endelee kuwepo, inabidi wanaume ambao ni strongest waendelee kuzaliana na kuzaliana na kuzaliana, kupata watoto ambao ni the strongest. Chukua mfalme wa Suleiman au wa Mswati, akiwa king, mtoto wa king ni prince. Prince ni tayari ana nguvu, tayari ana power, tayari ana, you see, that's the point I'm trying to make here. Kwa hiyo ndo ukatili kwamba wanawake hawataki kabisa hao bita orbiters, hao wanaume ambao hawana kazi za kufanya, hao wanaume ambao hawana purpose, hao wanaume ambao hawako respected na wanaume wengine, hao wanaume ambao hawatakiwi na wanawake wengine. Umeona? This is the reason why, hii ndo sababu ya kwa nini mwanamke hakutaki. Hii ndo sababu ya kwamba wewe umedisplay weaker character, wewe umedisplay character zile dhaifu ambazo hazitakii. Kwa hiyo inatakiwa udisplay high value. Kama unataka mwanamke kukubali, inabidi udisplay high value. Sasa hii bro, mbona kuna majamaa jamaa wangu ana mademu wengi alafu ana hizo high value, jamaa demu wake jamaa hata hana hela yani. Yes, kuna video nitamake kuhusiana na jinsi gani sasa kutumia hii female hypergamy to your advantage. Kuna namna ambayo ni rahisi sana afu ni ngumu mno. Yaani kuna namna ambayo unaweza kai. Kwa kama huja like, make sure ume like please, nasisitiza. Kama huja subscribe, contents kama hizo za kumiss ungejuaje? Umeona? Kama pia huja follow kwenye Twitter, hujanifollow kwenye IG, hujanifollow kwenye TikTok, utakuwa unazingua sana. Please go there, nenda sasa hivi, nenda sasa hivi, ka follow, ka like, subscribe. All in all, enjoy life.